Ogopa makumi elfu ya watu waliojipanga juu yangu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Namshukuru Mungu, Mungu wetu ni mwema. Msalimu aliye kushoto na kulia, mwambie Yesu anakupenda, mwambie mchungaji anakupenda.
Yesu anakupenda. Mchungaji anakupenda.
Wewe ni mtu wa maana, ni mtu mwema.
Wewe ni mtu wa maana.
Asante.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Barikiwe. Amen.
Akasema watu wananena mimi ni nani?
Amen.
Alikuwa na wajaribu. Watu wananisema mimi ni nani? Wakasema oh, wewe ni Elia, wengine wanasema wewe ni Musa, wengine wanasema wewe ni nabii, wengine wanasema. Akasema na nyinyi mnasema mimi ni nani? Ndipo Petro akafunuliwa akasema wewe ni mwana wa Mungu aliye hai, Yesu Kristo mkombozi tunayemtegemea.
Hallelujah.
Somo letu la Sunday School limetufundisha vizuri. Lazima mjue Yesu wewe kama wewe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mjue Yesu mwenyewe. Kutakuwa kipindi cha shida, lazima mchukue Yesu mzima mzima alivyo, kama Yesu wako. Useme kama Yesu ni wangu wa uzima na milele. Wengine wanafuata dini za wazazi, wengine wanafuata dini za rafiki, za mume, za mke, lakini mchukue Yesu kama wako. Bwana asifiwe sana. Ayubu alipojaribiwa, akajaribiwa Ayubu vidonda mwili mzima, mke wake akamkimbia, rafiki amemcheka, anaumwa, anachukua kifuu cha nazi anajikuna, anachukua kigae cha chungu anajikuna mapele mwili mzima. Wengine wakasema na ukimwi, wengine wakasema na kansa, wengine wakasema na ugonjwa wa ngozi. Walimsema, walimsimanga, lakini katika Ayubu 19:25 akasema, pamoja na mateso haya mimi ninajua mtetezi wangu yuko hai. Pamoja na shida unayopitia, pamoja na majaribu unayopitia, lakini ujue ya kwamba yeye ni mtetezi wako na yuko hai. Haleluya. Ikaja kwa Paulo, soma Timotheo pale mwisho mwenyewe. Alipita kwenye majaribu, anahukumiwa, anafungwa, anaachiwa, mateso, misukosuko, akasema lakini pamoja na yote hayo najua mtetezi wangu yu hai na atajitokeza ili aweze kunisaidia. Bwana asifiwe sana. Ninamjua niliyemwamini, namjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu, namjua, namjua. Oh, aliye mwamba, oh, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Majaribuni, namjua, namjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Katika shida, namjua, aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Kwenye magonjwa, namjua, aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hatukuahidi raha tu katika wokovu, lakini pamoja na majaribu utashinda, pamoja na shida bado utatoboza.
Ndio. Amen.
Yuko Mungu pande wako. Haleluya. Yuko Mungu aliona. Haleluya. Tikisa jirani yako, mwambie uko peke yako. Yuko yeye anayejibu kwa moto.
Hallelujah.
Haleluya. Hakuna mateso ya nakwambia, upitapo kwenye maji mengi hayatakumeza. Watu wanasema hey, Kumbukumbu la Torati sura ile ya kwanza mstari wa 3 mpaka ule wa 6, neno la Mungu linasema, ikawa mwaka wa 40 mwezi wa 11. Huu ni mwezi gani?
Wa 11.
Ilikuwa ni mwaka wa ngapi? Wa 40, wakiwa jangwani wanapiga mark time. Ilikuwa almost there. Ilikuwa bado mwezi mmoja tu wamaliza miaka 40 waingie Kanaani. Ilikuwa ni mwezi wa 11. Rudia, ikawa mwaka wa 40 mwezi wa 11, siku ya kwanza ya mwezi. Leo ni tarehe ngapi? 19, 18. Amen. Bwana pewe sifa. Musa akawaambia watu wa Israeli kama yote aliyopewa na Bwana ya kuamuru. Alipokwisha kumpiga Sihoni mfalme wa Amori aliyekuwa akikaa Heshboni na Ogu mfalme wa Bashani aliyekuwa akikaa Ashtarothi iliyo katika Edrei, ni ng'ambo ya Yordani katika nchi ya Moabu. Alipoanza Musa kufunua Torati hiyo akisema, mstari wa 6, Bwana Mungu wetu alituambia huko Horebu akasema, mlivyokaa katika mlima huu vyatosha. Haya, mwambie mwenzako, mlivyokaa katika mlima huu imetosha. Imetosha, imetosha. Mlivyokaa katika mlima huu imetosha. Geukeni mshike safari yenu mwende nchi ya milima ya Waamori na mahali pote palipo karibu ya hapo, katika hiyo Arabu na nchi ya milima milima, na huko Shefala na Negebu na pwani pwani, nchi ya Wakanani na Lebanoni, mpaka mto huu mkubwa, mto wa Frati. Haleluya! Naongea na mtu aliyekaa mahali pamoja kwa kipindi kirefu. Naongea na mtu aliyeugua kwa kipindi kirefu bila mabadiliko. Naongea na mtu aliyekwama. Naongea na mtu aliyeonewa. Naongea na mtu aliyekwamishwa. Naongea na mtu aliyechoka, amekata tamaa. Neno la Mungu linasema, mlivyokaa mahali hapo imetosha. Mlivyokaa mahali pamoja imetosha. Umekaa kwenye shida imetosha. Umekaa kwenye magonjwa imetosha. Enough is enough. Geuka, pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Pokea afya njema kwa jina la Yesu. Toka mahali ulipo, toka kwenye magonjwa, toka kwenye umaskini. Ulivyokaa kwenye umaskini imetosha. Mlivyokaa mahali pamoja imetosha. Sasa mgeuke, geuka, geuka, geuka. Mtikise jirani yako, geuka, geuka, geuka. Siamini kama kwenye magonjwa. Naona kama wewe unafurahia umaskini, naona kama wewe unafurahia kuonewa. Hapana, wewe unafurahia. Simama mahali ulipo, mahali pamoja imetosha. Hapa imetosha. Sasa imetosha. Enough is enough. Sasa geuka, geuka, geuka. Umeteseka vya kutosha, umelia, imetosha, imetosha, imetosha. Umekaa kwenye aibu, imetosha, imetosha. Hata wadogo zako wanakudharau, hata watu wa chini wanakudharau. Imetosha. Enough.
Imetosha.
Umeonewa vya kutosha.
Imetosha.
Umekaa kwenye ugani, imetosha.
Imetosha.
Umekaa kwenye upweke, imetosha.
Imetosha.
Geuka, geuka, geuka.
Arabasa.
Toka, toka, toka katika jina la Yesu.
Toka. Toka. Toka.
Toka kwenye shida, toka kwenye maskini katika jina la Yesu.
Toka. Katika jina la Yesu. Toka, toka, toka.
Chomoka, chomoka, chomoka katika jina la Yesu.
Rama mama mama mama. Rama mama mama mama.
Toka hapo, sio mahala yako. Toka, toka, toka.
Rapa papa papa. Unageuka.
Haleluya.
Unageuka. Amen.
Asante.
Asante Yesu.
Neno la Mungu linasema, ondokeni mahali mlipo. Mahali hapa sio pahali yenu.
Hallelujah.
Mahali hapa sio pahali yenu.
Hallelujah.
Ondokeni mahali mlipo. Mwambie jirani yako, ondoka mahali ulipo. Mahali hapa sio pahali yako. Umekaa mahali pamoja pa aibu, pa finyu, mahali hafifu, sio mahali pa hadhi yako, sio mahali pa status yako.
Yes, mama.
Hujavaa nguo ya status yako, hujaishi maisha ya status yako, hukai nyumba ya status yako.
Preach, preach.
Ondoka mahali ulipo, ondoka mahali ulipo. Ondoka. Ole wake dada, tunaagiza moto, tunaagiza moto.
Ole wake. Katika jina la Yesu.
Teketeze kwa
Katika jina la Yesu. Hallelujah.
lazima uinuke, lazima uondoke mahali ulipo, lazima mabadiliko yaonekane, watu wasicheke.
Amina. Amen. Oh yes. Amen.
Anajitia na Yesu, Yesu wake kwa
Ndio mama.
anajitia ameokoka, eti kuokoka kuko wapi? Shida kibao. Leo ni mwisho wa mithali hiyo, leo ni mwisho wa mithali hiyo. Hiyo mithali haitasikika tena mlima wa moto.
Amen.
Hakuna mtu atacheka Mungu wetu, hakuna mtu atadharau wokovu wetu, hakuna mtu atamdharau Yesu wetu.
Oh yes. Hakuna. Hakuna.
Yesu anaingilia kati. Yesu leo anaingilia kati.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.